Rashid, hebu pause hapo kidogo. Hebu twenzetu Bunju kwenye kambi ya Simba tukaungane na Timzo Kalugira. Bwana Mahilu, mbona begi zito na kubwa namna hii? Mechi moja tu begi kubwa namna hiyo. Timzo, hebu tuambie kinachoendelea hapo Bunju kuelekea uwanjani hivi sasa.
Wacha majungu Ahmed, acha majungu. Kocha lazima awe na vitu vya hapa na pale. Hivi sasa ninapozungumza na wewe tayari sasa timu imeanza kuingia kwenye gari, kwa maana kila mchezaji sasa anaanza kutoka kwenye vyumba na tayari sasa kwa kuingia kwenye basi na kuelekea kule dimba la Benjamin Mkapa. Tunaposema tabu iko pale pale, na kila ukimwangalia wachezaji wote unaona kwamba sura tu zenyewe zinaweza kuonyesha kwamba hivi watafungwa ama watafungwa, wana wasiwasi au wana wasiwasi. Haya basi bwana, wakati wachezaji wakiwa wanazidi kuingia, niungane na mwenzangu. Mambo vipi wangu?
Poa, kwema.
Wewe nani hapa?
Mimi ni mpishi wa Simba, chef.
Nimekuwa nikiona kwamba Simba imekuwa na utamaduni hata ikiwa inasafiri lazima iende na wewe. Nini siri?
Ni kujipanga sisi wenyewe na kupata vitu ambavyo tunavihitaji ambavyo tunaweza tukavikosa kule, test ya chakula, ladha nzuri, umeona vitu fresh, vyakula fresh. Yeah, ni hivyo tu.
Wachezaji leo nimekuwa nikiambiwa kwamba kwenye kula watu wengi wachezaji japo vyakula vilikuwa ni vya maana, lakini vyakula wameviacha pale kwenye sahani. Ni nini? Ni pressure au?
Hamna pressure hao. Watu wana usongo tu na hii mechi. Na watu wamekula vizuri, lakini watu wana usongo na hii mechi.
Wana usongo.
Si unajua wenzetu wanaongea sana. Tilalila nyingi. Lakini mwisho wa siku uwanjani ndo kila kitu. Ndio hivyo.
Dakika bwana ni 90, naona meneja naye akiwasili hivyo hivyo mdogo mdogo, ingizo jipya hili ndani ya klabu ya Simba. Dogo vipi? Uko fresh? Nakwambia iko poa, under 17 hiyo ya kipindi kile cha Gabon ya national team, na huyo ni meneja. Basi tunaweza kuingia hapo ndani moja kwa moja ukaweza kuona Ahmed, jinsi hali halisi ya wachezaji walivyo na wanavyojiandaa. Pressure iko vipi? Hali inapanda, pressure inashuka, lakini yote kwa yote nafikiri kama hivyo ambavyo unaweza kuona wachezaji wakiwa kwenye gari, mambo yao yako sawa, na mwisho wa siku basi tukishakuwa tayari, namuona huku naye Pasco Sejo Wawa naye akiwa anaingia. Basi baada ya muda mchache mambo yakisha kamilika. Sejo, mambo vipi?
Poa poa.
Uko sawa?
Niko fresh.
Unamsikia anakuambia yuko fresh. Gaudieli, vipi? Tuko vizuri?
Safi na salama.
Morali ipo au tabu iko pale pale?
Kama kawaida. Hamna, mwanzo mwisho.
Haya, nakwambia mwanzo mwisho. Ahmed, yote kwa yote haya tutaweza kuyaona, kuweza kujua nini ambacho kinaendelea dakika 90, kwa maana ya kwamba mwamuzi, maana tukisema dakika 90 zinaweza zikaenda mpaka 120. HD kule Dilunga naye namuona mdogo mdogo, baadaye kwenda mbele anarudi nyuma mwenyewe anajitanua. Haya bwana. Kipenga kimalizika dakika pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, tutayaelewa. HD vipi? Fresh?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Morali iko vipi?
Iko poa.
Dakika hizi chache mlikuwa mnaambizana nini na wachezaji wakati mnaelekea?
Kutiana morali tuende tukafanye kazi tuweze kupata ushindi.
Bwana Ahmed, umesikia, tusiwachoshe wachezaji sasa hivi akili zao zote zimeconcentrate kuelekea kule. Namuona Gomez Daloza naye ndio hivyo, na kocha wa viungo. Mambo?
Vipi?
Uko poa?
Safi sana.
Kocha, vipi?
Poa poa.
Mambo yako poa?
Poa, very good.
No pressure, no what?
Nothing.
Everything is okay.
Very good.
Bwana, mimi naamini kama kocha ameshasema Ahmed, mimi nikurudishie kijiti. Nafikiri mambo umeyasikia, kila kitu kiko barabara. Tabu iko pale pale katika dimba la Benjamin Mkapa, ni kule Aviki ama hapa kwenye kambi ya Simba. Yote kwa yote basi tutaweza kuyajua. Tuwarushie kwenu studio basi, sisi tukiwa tunajiandaa kuongozana na Ndinga na yule unayemwona kule ndio bwana Peter, vipi? Haya bwana, anakwenda kuliwasha ndinga lake tayari sasa kwa safari ya kuelekea kule Benjamin Mkapa. Kwako Ahmed, uweze kuendelea na matangazo.
Asante Timzo Kalugira, tumekupata vema, lakini umesema hawajala sana wachezaji wa Simba.
Tungependa wale washibe ili wasilete visingizio baadaye. Hii ni mechi kubwa, lakini yote kwa yote tuwapongeze Simba kwa kile ambacho amekifanya, wachezaji wote wakiwa ndani ya uniform maridadi kabisa, hadi mabegi. Na miaka nyuma usingewezekana kwa mpiga picha ama mwandishi kuingia kwenye kambi ya Simba ama Yanga, lakini hivi sasa tunahama huko kwenye utamaduni na kuelekea kwenye mambo ya kisasa zaidi, na ndio maana anaweza kashuhudia Timzo ametia nanga hapo kwenye kambi ya Simba na amegonga msosi vile vile, yani freshi, yani kama kawa.
Basi hivyo hivyo.
Na baadaye tutaelekea Avic Town kwa Dodi Jamal, naye tuangalie huko Yanga wanaondokaje. Hao ndio Simba Sports, na tayari wako na rider wao kuianza safari ya kuitafuta Benjamin Mkapa kwenda kuchukua ngao ya jamii, ama tuendelee kuangalia strength and weakness. Na sasa moja kwa moja tunaelekea uzunguni Avic Town, waliokuwa na nchi Yanga. Jamal Dodi, hebu tuambie, wananchi wameshamaliza kula na safari imeanza.
Avic Marco Polo Anta Tata iko tayari kama unavyoiona. Kama unavyoiona hapo mashine ishatulia kwa ajili ya kuelekea uwanja wa Taifa, lakini hapa kabla bado hatujafanya chochote, kuna mtu wa usalama hapa kidogo tu, maswali mawili tu kidogo, maswali mawili kidogo, maswali mawili tu bwana.
Yeah.
Vipi kuhusu jambo la usalama? Usalama uko sahihi? Upo kamili?
Usalama uko kamili.
Ndio,
Yeah, uko kamili.
upo kamili kabisa.
Uko kamili kabisa, ndo tunajiandaa kwenda kwenye mpambano husika.
Bwana anasema usalama uko makini kabisa. Nipo hapa na dokta. Dokta, kwanza nashukuru kwa kunipa panado.
Karibu sana.
Nilipata huduma ya panado kwa sababu Timzo alikula kule Simba na mimi huko vile vile nilikula Yanga. Kwa hiyo siku hizi utamaduni ule wa kizamani haupo tena. Siku hizi kidogo tunaenda kisasa zaidi, yani tunaenda kisasa zaidi. Peleka kamera hapo angalie watu wanakuja kwenye gari sasa kuelekea kazini. Watu wanaelekea kazini, kwenye shughuli, kwenye kazi maalum. Kuna Waunguja na Wazanzibari, ila ninavyojua mimi Muunguja mmoja tu. Hii inamaanisha kwamba kama uko nyumbani natakiwa utoke uelekee uwanja wa Taifa. Yaani leo yale maswala sijui ya saa 1 usiku sijui saa 11. Yaani leo saa 11. Kama unavyoona hapo watu wanaingia kweli, wanaenda uwanjani. Naona Deus Kaseke. Deus Kaseke ana mziki, kabeba na mziki kabisa.
Jamaa anampigia
Tutazungumza. Marco Polo. Naona coach Shomari Kibwana, mambo vipi?
Poa.
Salimia basi hata mashabiki kidogo bwana, vipi kuhusu mchezo wa leo?
Mchezo mzuri utakuwa.
Haya bwana.
Uko bei? Unaniona kwenye TV?
Na wamudu wanangu. Wanaokuja na wamudu wanangu. Wanaokuja na wamudu wanangu. Bakari Mwamnyeto. Kapteni, mambo vipi?
Fresh fresh.
Neno moja basi hata kwa mashabiki.
Njooni kwa wingi uwanjani. Hatuna maneno mengine. Tutakutana uwanjani.
Aliyetugombanisha ameshaondoka, aliyetugombanisha ameondoka. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki mimi, kwa hiyo ushikaji unaendelea au vipi leo mwanangu?
Kama kawaida.
Kama ile au sio kama ile?
Tumuombe Mungu kama ile inatokea.
Kama ile.
Kama ile.
Kwa hiyo nje ya 18.
Kama kawaida.
Ah, si hayupo? Kashaondoka. Chuma iko chuma.
Kikoli moto.
Ahmed Ali. Ahmed Ali, nataka kidogo uendelee wakati naenda kukupa shoti nyingine za nje. Leo nitakupa shoti mpaka za barabarani basi linavyokwenda. Kwa hiyo naomba uendelee kidogo wakati mimi najiandaa na process nyingine za kukupa shoti za nje. Ahmed Ali, endelea hapo studio.
Asante sana, asante sana Jamal Abbas Dodi kutoka Avic Town, huko ambako Yanga wanaianza safari ya kuelekea Benjamin Mkapa kwenda kupambania ngao ya jamii. Tumeshuhudia na wenyewe huko mambo ni safi kweli kweli, ingawa cha kushangaza dakika za mwishoni ndo wanaulizana umechukua soksi za kijani. Bana, twende tuangalie hapo kwa
Kumbe umesikia hivyo?
umechukua soksi za kijani bana, twende tukaangalia hapo strength.
Aucho sijamuona. Aucho alikuwepo?
Ah, fundi yupo kametangulia mapema.
Yeah.
Mchezaji wangu huyo, nasubiri kumwangalia leo.
Mchezaji wako? Mchezaji wako?
Sio wakala, ni mtu ambaye ninamhusudu.
Ah, unamhusudu. Kwa Simba unamhusudu nani?
Simba namhusudu Sadio Kanouté.
Ah, Kanuti.
Najua boli. Najua boli.
Kwa leo ni Kanuti dhidi ya Aucho.
Twende hapo mwanangu tukaangalie wapi panavuja kwa upande wa Yanga.